Kwa majina naitwa Arnold Madison, ni mfugaji wa samaki, natoka katika kata ya Kifanya, halmashauri ya mji wa Njombe, na kwenye maonyesho haya Nane Nane nimekuja na uelimishaji wa ufugaji samaki. Kama unavyoona hapa, hawa ni vifaranga wetu aina ya sato ambao wapo katika aquarium hii. Hii aquarium ni kwa ajili ya maonyesho, tunaonyesha tu jinsi wanavyokuwa wana survive. Lakini pia ukizingatia hapa, huu ni mfumo wetu wa utotoleshaji wa vifaranga aina ya sato, na mfumo unafanyaje kazi? Huu mfumo unafanya kazi kama inavyofahamika kwamba sato huwa anaweka mayai yake mdomoni. Kwa hiyo akishaweka mayai yake mdomoni huwa anayatotoa kila baada ya wiki 2. Sasa kile ambacho tunakifanya ili asiyatotoe mayai, baada ya siku 7 hadi siku ya 10 huwa yale mayai tunayachukua kwa kwenye sato mdomoni, then tunaleta kwenye hii jagi, then hayo mayai yataweka kwenye huu mfumo, then hayo mayai yatazungushwa kwa muda wa siku 3 hadi 6. Kwa hiyo mayai yataanza kuacha. Akishaacha yale mayai yakiwa ndani ya hii jagi, vile vifaranga hufuata mkondo wa maji na kudondokea katika hii tray. Kwa hiyo akishadondokea katika hii tray, tunawatoa nani wale vifaranga zetu tunaweka kwenye nursery ponds ambayo itakuwa ndani ya maabara humo humo. Tunawalea kwa muda wa siku 12, lakini siku 3 za mwanzo huwa hatuwalishi chochote sababu wanakuwa na chakula chao cha asili ambacho wamezaliwa nacho. Kwa hiyo baada ya hapo siku ya 3 then ndio utaamua sasa wewe mwenyewe hawa vifaranga wako ambao wamehachi unahitaji wao ni vifaranga ambao hawazaliani, kitambo nasema kwamba ni monosex, au wawe ni vifaranga ambao wanazaliana. Lakini ukiamua kuwa ni vifaranga ambao hawazaliani wale vifaranga tutawachanganyia homoni ya kuweza kuwabadilisha jinsia katika chakula chao ambacho tutaanza kuwalisha siku ya 4 baada ya kumaliza kile chakula chao ambacho wamezaliwa nacho. Kwa hiyo ndio inavyofanya kazi, na baada ya kuwalisha kwa muda wa siku 28 hadi 32 then tunawalisha chakula cha kawaida kama kawaida, na hapo tunakuwa tumeamini kwamba samaki amebadilika jinsia yake kwa asilimia 98. Sato wanakubali katika hali ya hewa ya temperature kuanzia 18 hadi 31. Na kulingana na hali yetu ya ukanda huu wa kusini tumekuwa na changamoto ya baridi sana, lakini changamoto ya baridi inaathiri vipi ukuaji wa samaki? Ukuaji wa samaki katika baridi unakuwaga ni slow sana kutokana na mfumo wa umeng'enyaji wa chakula kile. Kwa hiyo samaki wakati wa baridi inakuwa hana ile appetite sana ya kula. Kwa hiyo chakula anachokula inakuwa ni kidogo sana, lakini pia hata umeng'enyaji wake wa chakula kutoa ile taka mwili unafanya kazi taratibu, na ndio maana ukuaji unakuwa ni slow, na ndio maana tunasema kwamba huwa tunawekea maximum ni miezi 7 hadi 8 anakuwa ameshafikia kiwango cha kuingia sokoni kwa kuwa na gramu kwamba anakuwa na gramu 250 hadi 300 na pointi. Kwenye ukanda wa baridi samaki ili aweze kukua vizuri, tukianza na upande wa sato ni miezi 7 hadi miezi 8 anakuwa ameshafikia ukubwa wa gramu 250 hadi gramu 300 na pointi. Lakini pia tukienda upande wa kambale, kambale ni samaki anayekua kwa haraka sana na anastahimili mazingira magumu pia. Kwa hiyo upande wa kambale huwa tunamwekea maximum ni miezi 6 hadi 7, angalau kidogo anakuwa amefikisha gramu 300 hadi 400. Kwa hiyo samaki inafugika hata ukanda wa baridi, lakini tofauti yake ni kwamba itachukua muda kidogo tu basi. Kwa la oksijeni ndani ya bwawa hili, na kama unavyoona kwamba samaki hawa ni wengi, lakini eneo ni dogo, ndio maana tukaamua tuweke mfumo huu wa aeration. Kama unavyoona wanatibua maji, kwa unavyozidi kutibua maji hivyo oksijeni inazidi kuwa nyingi ndani ya bwawa, na hiyo net unaiona hapo juu ni kwa ajili ya kuweza kuzuia ndege ambao wanaweza kuchukua samaki, pia na kuzuia watoto kuchezea maeneo kama hayo. Lakini pia tuna mfumo wetu mzima wa uzalishaji vifaranga. Kama unavyoona hapa maji yetu yanaweza kuzunguka hivyo. Kitendo cha kufanya hivyo ni kuweza kuongeza oksijeni ndani ya maji yetu hayo. Kama unavyoona kifaa chetu kama hiki, hiki kifaa ni kwa ajili ya kuweza kufanya aeration ya maji ndani ya bwawa ili maji yaweze kutibuka na kuweza kuongeza oksijeni ndani ya bwawa. Na mfumo kama unavyoona hapo pia ni kuweza kuongeza oksijeni, hiyo ndo inavyotibua maji hivyo. Lakini pia kuna kitu kama hichi hapa. Hiki ni cover net. Cover net hii ni kwa ajili ya kuweza kuzuia ndege ambao wanaweza kuzuru samaki au watoto ambao wanachezea karibu na bwawa, na inavyofanya kazi ni kama unavyoona tumeweka juu ya bwawa hapa, ndio inavyofanya kazi. Lakini pia kuna chakula chetu cha samaki pia tunacho hapa. Lakini pia kuna mfumo huu unategemea pia na mfumo huu, okay.
Mfumo huu unategemea mifumo yote ya umeme na sola pia, lakini pia kuna ambayo inaweza kuwa ni ya kuchaji na inaendelea kufanya kazi baada ya masaa 8. Kuyafanya maji haya yaweze kutoa oksijeni hii ni kuweza kufanya kwa muda wa siku nzima, lakini pia wakati wa kulisha inabidi uzime kwanza ili samaki waweze kula, sababu ukiufanya wakati wa kulisha samaki huwa unakuwa na changamoto ya samaki kutokula samaki chake nani chakula chake kwa wakati. Okay, kama unavyoona hapa pia huu ni mfumo wetu wa utotoleshaji wa vifaranga vya sato. Kama unavyoona huu mfumo unavyofanya kazi ni kwamba kama inavyofahamika kwamba sato huwa anaweka mayai yake mdomoni. Kwa hiyo akiyaweka mayai yake mdomoni huwa tunaenda kuyachukua sisi baada ya siku ya 8 hadi ya 9, yale mayai tunayachukua tena tunaweka kwenye huu mfumo. Kwa hiyo ambacho kitafanya huu mfumo utayazungusha yale mayai kwa muda wa siku 3 hadi siku 6 kutegemea na hali ya hewa, yale mayai yataanza kuhachi. Na baada ya kuhachi kila kifaranga kitashuka hapa na kudondokea katika hii tray. Kwa hiyo tray ni kwa ajili ya kuhifadhi vifaranga ambavyo vimeachiwa. Na vifaranga baada ya kuacha tutavichukua na kuvipeleka katika nursery ponds. Nursery pond hizo ni kwa ajili ya kuweza kuwalea kwa muda wa siku 3. Baada ya hapo wale samaki watakuwa wameshamaliza ile egg yolk yao ambayo wamezaliwa nayo, na tutaanza kuwalisha chakula kwa ajili ya kuweza kukua zaidi na kuwauza kwa wakulima.
Kwa majina anaitwa Sara Godwin Urio. Mimi ni afisa uvuvi katika halmashauri ya mji wa Njombe mkoani Njombe. Tuko leo hapo kwenye banda letu hili la Nane Nane kwa ajili ya kuwaonyesha na kuwafundisha watu kuhusu ufugaji wa samaki. Na kikubwa tuko hapa tunauelezea mkoa wetu wa Njombe ni kwa namna gani unavyoweza kufuga samaki. Kama tunavyojua mkoa wa Njombe ni mkoa wenye baridi sana. Kwa hiyo tunawaelezea watu mbinu mbalimbali namna gani unaweza ukafuga samaki kulingana na fursa ambayo ipo, wataalamu na resource mbalimbali. Mkoa wa Njombe umebarikiwa kuwa na maji mengi. Kwa hiyo kufuga samaki kunawezekana. Kuhusu baridi, samaki aina ya sato ni samaki ambao wanaweza kukaa katika mazingira yote, ni samaki ambao wanahimili mazingira. Kwa hiyo hata mazingira ya baridi watu wanafuga. Kama tunavyoona hapa kuna vifaranga, ni vifaranga ambavyo vimezalishwa katika mkoa wa baridi. Kuna bwawa hapa lina samaki, ni samaki ambao wametoka kwenye huo huo mkoa wa baridi. Kwa hiyo watu wafuge samaki, wasiogope baridi, lakini kuna njia mbalimbali za kuzuia baridi. Tunaweza tukajengea kitalu nyumba, huku ndani yako una bwawa, unafuga samaki. Kuna namna kufuga samaki kwa kutumia mabwawa ya nylon kama yanaweza yakaonekana pale. Yote pia ni fursa ambazo mtu unaweza ukafuga samaki. Upatikanaji wa chakula upo, kuna vyakula ambavyo viko hapa, ukienda kwenye maduka ya mifugo inapatikana, lakini wengine wanapenda kuweka oda Dar es Salaam, inakuja hapa. Lakini tunaye mfugaji wetu anaitwa Arnold Madison, na yeye ni mtaalamu mzuri wa kusupply chakula. Ni mfugaji wetu, lakini ni mtu ambaye ana supply chakula, ana supply material zote zinazohusiana na mambo ya ufugaji wa samaki. Kuna mashine hizi hapa, kuna vifaranga, kuna neti. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo vinahusiana na ufugaji wa samaki, ndugu yetu Madison Arnold yeye ana supply. Soko la samaki mkoa wa Njombe lipo na watu wanahitaji samaki. Samaki Njombe kwa kilo hawa sato kwa kilo unaweza kuuziwa 15,000. Kwa hiyo soko lipo, tusiogope. Lakini soko iliwe zuri, ni vizuri samaki wako ukaongezea thamani. Tunasema kwamba kuna kuwekea chumvi, kuwakaanga, kuwafukiza, hiyo yote inakusaidia wewe kama mfugaji kuongeza thamani. Samaki ambaye umemvua tu kwenye bwawa na samaki ambaye umemuongezea thamani, bei zake hazifanani. Kwa hiyo tufuge samaki. Pia kama tunavyojua mkoa wetu wa Njombe una changamoto ya udumavu. Kwa hiyo mimi kama afisa mtaalamu wa lishe pia ninawashauri watu wafuge samaki kwa wingi. Samaki wana omega 3. Wafuge samaki wale ili kuondokana na changamoto ya lishe. Yaani unapofuga samaki usiwaze tu kuuza. Waza we mwenyewe kwanza ule, alafu ndo na pia ufanyaje uuze, ili kuondokana na swala zima la udumavu na utapiamlo na magonjwa yote yote yote.
Samaki ni fresh. Mimi kwanza kama ni afisa serikali napatikana katika eneo la halmashauri ya mji Njombe. Ukifika pale utanikuta ofisi za kilimo, utanikuta maeneo ya Sabasaba. Lakini kwa mawasiliano namba zangu ni 0657083215. Hiyo ni namba ya WhatsApp na ni namba tu ya kawaida ambayo unaweza ukanipigia ukanipata.